Yamkini unajaribu kujiuliza ufanye maamuzi yapi ya kuchagua software kwa ajili ya live streaming. Mbele yako hapa tayari na kuwekea tofauti baina ya software mbili kwa ajili ya live streaming, OBS na vMix. Tofauti ya kwanza kabisa tunaangalia kwenye upande wa gharama. Gharama kwa upande tunaanza na vMix. vMix hii ni ya kulipia. Kwa hiyo itakuhitaji gharama kwa ajili ya kuweza kulipia, na ulipiaji wake umewekwa katika vipengele mbalimbali vya wewe kuweza kuchagua ni quality kiasi gani unataka, 4K, unahitaji 1080, Full HD, unahitaji kuweka input kiasi gani. Ukiwatembelea kwenye website yao utaweza kuona na unaweza kuchagua. Lakini cha kwanza kabisa vMix ni ya kulipia. Lakini tunapozungumzia kuhusiana na upande wa OBS, OBS ni ya bure kabisa. Lakini tunazungumzia kipengele kingine, utumiaji. Kwa upande wa OBS ni rahisi kutumia, haihitaji maarifa mengi sana kuweza kuanza kuitumia. Lakini kwa upande wa vMix inahitaji muda kujifunza ili kuweza kuielewa na vitu vyake vyote ilivyo navyo ili uweze kufanya kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini kwenye kipengele kingine, kwenye upande wa kuchanganya picha, mfano kama hapa jinsi ya kutoka kwenye picha moja kuingia picha nyingine, hii tunasema OBS inakufunga, haikupi uwanda mkubwa sana katika kuweza kuzichanganya picha ukilinganisha na vMix. vMix ni rahisi, unaweza tu ukatumia hata namba na zaidi zaidi unaweza ukatumia hata simu yako kuweza kufanya huo mchanganuo ama kuchanganya huko kwa hizo picha. Kwa hiyo tunasema kwa upande wa vMix imetengenezwa na hiyo huo mfumo wa kuweza kuchanganya hizo picha vizuri pasipo changamoto yoyote, lakini kwa upande wa kule kwenye OBS inakufunga. Lakini zaidi zaidi hata tu vile ambavyo inakupa nafasi ya kuziona hizi video ama input zako unazokuwa umeweka, hii inakunyima kidogo. Hii inakupa uzuri vMix, lakini kwenye upande wa OBS hawezi kuona kitu ambacho umekiweka, ni picha, ni logo ama ni input ya kamera. Lakini kwa upande wa vMix ulichokiweka unakiona kabisa, kinaonekana, inakuwa ni rahisi hata kuweza kukichagua na kufanya kazi yako kwa uzuri. Kitu kingine tunasema ni graphics. Graphics kwa upande wa vMix tunasema hii inakupa professional ama inakupa title ambazo ni nzuri za muonekano, inakupa templates kabisa ambazo unaweza ukachagua ni ipi utumie. Lakini kwa upande wa OBS inakulazimu wewe mwenyewe utengeneze, inakulazimu uandae, utengeneze template mwenyewe. Kwa hiyo haikupi, inakupa tu za kawaida, lakini kwa inakupa za professional. Tunazungumzia kitu kingine, ikiwa tendo linaendelea, inaweza ikawa kwa mfano ni mpira unachezwa, sasa ukahitaji kuweza kuwaonyesha watazamaji kilichotokea ndani ya sekunde chache, kwamba namna gani goli liliingia ama mchezaji jinsi alivyotendewa vibaya. OBS inakunyima hiyo nafasi, lakini vMix inakupa nafasi ya kuweza kufanya recap. Unaweza ukarudisha nyuma na baada ya hapo ukarudi ukaendelea kufanya live streaming katika tukio ambapo lilikuwa likiendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunazungumzia kuhusiana na utendaji kwamba vMix na OBS kwenye upande wa utendaji tunasema OBS ni nyepesi. OBS ni nyepesi katika kufanya kazi. Haihitaji kompyuta ambayo yenye uwezo mkubwa sana. Hata kompyuta yenye uwezo wa kawaida inaweza ikafanya ikakupa matokeo. Lakini vMix ni ngumu, inabagua, inakuhitaji lazima uwe na kompyuta ambayo ina graphic card kuanzia GB 4 na kuendelea, ndipo utaweza kupata matokeo mazuri. Tofauti na hapo huwezi kupata matokeo mazuri. Lakini sasa ni hii OBS na vMix uzitumie wapi? Ni ipi uchague kwenye ipi? Kama mpangilio wako ama setup yako ina kamera kuanzia 1 mpaka 2, na kushauri utumie tu OBS, itakufaa. Lakini ikifika mahala kwamba sasa umefikia kiwango una kamera zaidi ya 2, maana yake una 3 na kuendelea, na kushauri utumie vMix, maana sasa unakuwa umefika kiwango kikubwa ambacho Inaweza kukusaidia pia kwenye kuzichanganya picha zako. Maana yake unaweza ukatumia tu capture card ukaweka ukaimport capture card bila video mixer, ukawa unaziona na ukaweza kuswitch tu vizuri hapa kulinganisha kule kwenye OBS. Kwenye OBS huku itakuwa ni ngumu sana, itakupa changamoto sana kuweza kuziona na namna ya kuweza kuzichanganya hizo picha. Kwa hiyo hata kama huna video mixer, lakini unaweza ukawa tu na vMix kwa upande wa kuanzia kamera hizo tatu na kuendelea, ukachanganya tu picha zako vizuri. Sasa hapo ndio tunarudi kwenye ile swala kwamba inabagua. Inabagua kwa namna gani? Kadri unavyochomeka input nyingi hapa kwenye kompyuta yako, inafikia mahala inazidiwa, lazima izidiwe, na inapozidiwa lazima kompyuta igande. Kwa kama uwezo wake ni mdogo, lazima tu itashindwa kufanya kazi. Lakini kwenye OBS sawa itafanya, lakini haiwezi kupa matokeo mazuri. Kwa hiyo inapofika mahala tu umepanda kiwango cha kutumia kamera, fikiria pia kuongeza software, kuongeza kompyuta, kubadilisha kompyuta, lakini kwa upgrade kompyuta, lakini pia kwa upgrade na software, uhamie kwenye vMix. Sasa tunasema kipekee kabisa mimi nakushauri ama nasema kwamba kwa habari ya OBS, ikiwa unahitaji software ya bure basi chagua OBS, na ikiwa kwamba setup yako ni ya chini ya kamera tatu, ni moja na mbili, chagua OBS. Lakini kwa yule ambaye anaanza kabisa, ndo unaanza, chagua OBS, maana utahitaji maarifa mengi kuweza kuioperate software. Kwa mtu ambaye sasa tayari amekaa muda mrefu kwenye game na anahitaji kukua na mabadiliko na kuwa mtu wa kipekee sana, na kushauri sasa hama kutoka OBS, anza kuwaza na kufikiria jinsi ya kutumia vMix. Na kitu kingine kabisa, kama unafika mahala sasa anahitaji kupeleka mtandaoni video za kiwango za quality ya hali ya juu, chagua vMix. Na inapofika mahala unahitaji kutumia pia video switcher, video mixer, unataka kuweka sound card kwa uzuri uweze kupata vitu vizuri, umefika mahala pengine umepata project kubwa ya kufanya na kanisa kubwa ama conference kubwa ya watu wengi, na kushauri hamia kwenye vMix. Unawaza pengine kufungua TV station ama umepata project pia na watu wa TV station, ninakushauri nenda na vMix. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu kwa kiwango cha tofauti na cha kipekee. Mimi hapa langu jina ni Kawiza. Ulikuwa na mimi nikikuchambulia kwa kina utofauti wa hizi, nikizingatia kigezo cha bei, lakini namna ya kutumia, lakini uchanganyaji wa picha, graphics, namna ya kufanya recap, utendaji kazi na ni ipi utumie, ipi utumie. Hivyo ndio vigezo nilivyovitumia mimi kuweza kuzichambua hizi software mbili. Zipo nyingi ambazo zinafanya live streaming, lakini mimi leo nimekuchambulia hizi mbili. Kutoka Tupe Production, langu jina ni Kawiza.